Karibu kwenye sehemu ya pili ya mkasa wa mwendelezo wa hii simulizi ya Karimu, ambaye yeye bila kujua amewahi kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na jini. Hakuwa anajua mpaka siku ambapo kaka yake alimuonesha dalili kwamba huyu mwanamke uliye naye si binadamu wa kawaida. Karimu alianza kuhisi na akaanza kufuatilia, lakini bado hakupata jibu. Ndipo akamfuata huyu mwanamke na kumuuliza, wewe ni binadamu kweli? Sasa majibu ya mwendelezo huu tunayo leo kwenye hii simulizi. Karibu sana na utafahamu vitu vingi sana kwenye hii simulizi leo, na moja ni hali ambayo Karimu aliipitia baada ya kupewa majibu haya kwamba huyu mwanamke ni jini.
Kaniambia kwa nini unaniuliza hivyo? Kaambia hakuna, nimekuuliza tu kwa sababu. Kaambia naomba unijibu. Kaniambia kwa nini unataka kujua nini kutoka kwa maisha yangu? Unanipenda mimi au unipendi? Nikamwambia mimi kweli nakupenda sana. Tena sio kidogo, nakupenda mno. Kwa sababu sijawahi kuwa na mwanamke kama wewe.
Na kipindi hicho alikuwa kwenye hali gani baada ya kumuuliza hivyo?
Yaani yuko kawaida tu, alikuwa anacheka. Alikuwa anacheka tu. Kaambia nataka kujua. Kaambia ndio nataka kujua, wewe ni binadamu kweli? Kaambia kwani mbona mimi ngozi yangu kama yako nishike? Namshika kabisa hivi ngozi yake. Kama mimi tu ngozi. Miguu vitu, yani sawa sawa. Kaambia ndio binadamu. Kaambia sio kweli. Wewe sio binadamu. Akaniambia okay, acha nikwambie tu ukweli wa maisha yangu. Ni kweli mimi sio binadamu. Bwana brother akaniambia vile mwili ulisisimka, nikajikuta naanza kukimbia. Yaani nakimbia sasa, namkimbia. Kila nikikimbia katoka mbele kule. Kaambia Karimu huwezi kukimbia. Yaani wewe huwezi. Cha msingi au nisikie. Basi mimi nakuwa nakimbia. Bwana, yani alikuja kunipiga kibao. Yaani nisikia nimepigwa kibao, nijikuta niko chini. Nataka kuamka pale nguvu sina. Afu tuko mbali. Kila nataka kuamka nguvu sina. Kaniambia mtulia. Una wasiwasi gani? Kama mimi ningekuwa mbaya na nikuzuru, nimeshakuzuru muda mrefu. Sikuwa na nia mbaya na wewe, sawa? Cha msingi kama unisikilize, mimi akili haitaki. Natamani kuinuka niondoke, nguvu sina. Akili yangu timamu, nataka kuinuka nikimbie, nguvu sina. Basi akawa ametumeka pale, ameniongelesha. Sauti yangu namjibu, kaambia basi sawa.
Yeye alikuwa anaongea nini wakati huo?
Anambia naomba ukae unisikilize nikuelezee, umeona? Nisikilize mimi ninachokitaka. Kama ningekuwa na nia mbaya wewe mpaka sasa hivi usingekuwepo hai. Nishakuzuru muda mrefu tu na nishaondoka. Ila mimi sikuwa mbaya. Kaa unisikilize. Kamwambia basi naomba unifanye niwe na nguvu zangu kwanza, yaani nikae nipo kusikiliza. Akaniambia kanishika, akanishika hivi, akaniinua, nikanimenuka nimekaa. Nimekaa akili nina hofu, umeona? Akaniambia kweli mimi sio binadamu wa kawaida, umeona? Na hata mara kwanza mimi nakutana na wewe, kukutana kule Slipway. Yaani ndio ilikuwa nilikupenda tu kukuona, umeona? Lakini kiukweli mimi sio binadamu na mimi siishi huku. Mimi kushuka kama vile nimepotea, yani kama vile nimepotea njia tu.
Hakusema anaishi wapi.
Kama vile nimepotea njia. Nikamwambia sasa, kwa hiyo wewe unaishi na mimi. Siku zote naona kila kitu tunafanya na wewe. Leo hii kumbe wewe sio binadamu wa kawaida, mimi nakaa na wewe. Yaani sasa mimi yani kiukweli sielewi nitakuja kuishi vipi na wewe au nia yako kwangu mimi ilikuwa kitu gani? Kaambia ndio hivyo. Yaani mimi nilikupenda tu kutokana na wewe ulipo. Na wakati huo brother kweli ni kuwa na mwili mkubwa. Umeona? Kuwa na mwili mkubwa sana. Umeona? Basi tukawa tumeongea ongea hapa, tumeongea ongea. Kaambia mimi naomba kiukweli naomba niondoke nyumbani, naomba unirudishe nyumbani. Alifanya hivi kichwani huko. Yaani brother nilipokuja kustuka nipo kitandani nyumbani. Niko nyumbani kitandani kabisa, kitandani nyumbani nimelala. Kuja naamka. Najiuliza viatu.
Na viatu vyako na
Viatu nimevuliwa, viatu vyote nimevuliwa, nipo kitandani. Nimekurupuka ndani namfuata mama. Baada akaniambia njoo njoo. Nikamwambia mama usimwambie chochote. Nakuomba mama usimwambie chochote. Mimi ananiambia usimwambie mama chochote. Alikuwepo yeye. Yaani kaa kimya. Yaani mdomo wako ufunge ukae kimya. Na ukijifanya kama unajua sana, ndo mtaani ndo nitakuja kufanya kitu ambacho utatarajia. Afu akaondoka.
Upendo umebadilika sasa, huenda ikawa vita, kwa sababu siri tayari ameshaijua Karimu kumuhusu huyu dada kwamba si binadamu wa kawaida. Labda kama ningekuwa mimi ningetamani kujua, nisione ambacho kingetokea mbele. Kama ingekuwa wewe ungefanya nini pia? Karimu amerudishwa nyumbani kwao, lakini kwa sharti asimwambie yeyote kwa kile ambacho amekiona, na kama itatokea yeye kufanya hivyo, huyu hatokuwa mpenzi tena, atasimama kama jini. Sasa nini kitaendelea? Karimu hatomwambia mtu, na kama atakuja kuisema hii siri, nini kitamtokea?
Ngoja tumeze mate kidogo.
Tokea siku hiyo, yani nikawa nalia, yani mchozi haukati, nalia tu mpaka kakangu akaja. Anambia vipi? Nikamwambia safi. Ah, vipi mbona kama hivyo? Da, nikaanza kumsimulia. Nikamwambia kile ulichoniambia kiko sahihi. Yaani ukubahatisha kweli yule nilikuwa naye sio mwanamke wa kawaida. Umeona? Akaniambia kwani anataka nini? Nikamwambia, akaniambia sikiza, anachokifaka wewe kifate. Usipinge. Umeona? Kuwa naye na nini? Na mimi kiukweli brother, pamoja na kuniambia wewe mambo yale, lakini Mungu tayari ushampenda. Umeona? Mungu ulikuwa ushampenda sana. Yaani hata ya kumuona ile muda mwingine nakuwa ni siwezi. Kazini nikawa siendi tena, muda wote nipo nyumbani. Basi yani mazingira ndio hayo hayo. Ananichukua nyingine nikaambia tuondoke, anakuja. Ikaza mwisho siku mimi nikubali, lakini mimi nilikuwa muoga, niambia hutaki kuniogopa sawa. Yaani wewe usiniogope. Nichukue kama kawaida. Basi kanamchukua. Yaani ananipeleka mimi sehemu ambayo mimi ningia kaka nimeenda, yani kiukweli sifahamu katika akili yangu. Umeona?
Na mlikuwa mnaondoka kwa mtindo gani?
Sifahamu. Yaani mimi nilikuwa nikaondoka mimi alikuwa ananifika huku. Fahamu napotea.
Sio
Nikija kuamka niko sehemu nyingine tofauti. Umeona? Basi tunapiga piga mapicha, tunamaliza, tunafurahi. Ikawa kama kawaida. Umeona? Mimi nikaa nipo naye tunaishi. Tangu mwisho kakaangu akachukua nimerudi akaniuliza, umeona? Hivyo mtu utaishi naye sababu sio binadamu, utaishi naye mpaka lini? Kaambia brother, kiukweli mimi naomba kwanza uniache. Sawa. Huyu mtu mimi ndo nimeanza naye mahusiano na mimi isitoshe tayari awe jini awe vipi? Mimi nimeshampenda. Kama yeye ataamua kuja kuniua, basi acha iwe hivyo tu, lakini mimi kwa kweli sasa hivi kusema nini muache? Hapana. Unakumbuka ile dawa niliyopewa? Ile dawa itoka kwake yeye. Kaniambia kamwambia yeye huo ndio uhalisia. Kaniambia hata kama huwezi kuishi na mtu sababu huwezi kumpa mimba, huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya naye, yani huwezi kufanya kitu chochote. Itakuwa naye upo kama upo, yani upo kama upo na gogo tu. Na pia kisheria ya dini, yani mwanadamu hawezi kuumua jini, umeona? Kwa hiyo ndugu yangu hii, kwanza kwa Mungu unapata dhambi. Unaidhulumu nafsi yako, unafanya mambo, yani mambo ambayo Mungu hayataki. Kamwambia hapana, mimi siwezi nikakuelewa. Kaniambia nakuomba huyu mwanamke achana naye. Nikamwambia siwezi kuachana naye kwa sababu yeye mwenyewe pia ameshanipenda. Na kama ingekuwa kama kusema hivyo nia kunizuru, angenizuru muda sana. Basi kaa nakaa muda. Sasa siku nimekaa nyumbani, nikachukua mafuta na nini cheni kwa shingoni nikipaka hapa mpaka ndani. Yaani dakika mbili tu namkuta kafika. Ponda. Basi piga story tumemaliza, tunaongea. Tunaongea ongea tunapiga kama kawaida. Ila sababu yani tunaongea ndani kwa sauti kubwa, lakini kule nje ndani yule mama hawasikii kabisa, yani hawasikii. Tunaongea tena kwa sauti kubwa kabisa, lakini kule hawasikii. Ananiambia anasema tukatembee, nikamwambia sawa. Basi kaambia sema kutembea, ananiminya huko. Akiniminya nyuma ya kisogo huko, fahamu napotea. Sasa tofauti. Basi tukawa tumekaa kaa.
Maisha yameendelea. Karimu kaanza kuzoea. Ile hali ilikuwa inatisha. Unawezaje kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye si binadamu? Hana mapigo ya moyo kama wewe, hahisi vitu kama wewe, na vipi siku akikubadilikia? Lakini Karimu amezoea.
Umeona? Siku hiyo nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Nimetoka huo ulikuwa kama vile mwezi ulikuwa mwezi wa 12. Hapo naishika kama miezi 7, mwezi wa 12 huo.
na ushazoea hayo matukio yote.
Nishazoea, yani nishazoea na kawaida tu. Kwanza nilikuwa sina marafiki. Yani marafiki mimi kwangu mimi kwanza nilikuwa siwataki. Nilikuwa sipendi kwa mtu wote, umeona? Yani sipendi rafiki yote. Yani nikipita kwa sehemu, oh vipi? Nimetoa hai nimeondoka. Yani nilikuwa sina, yani kiukweli kipindi hiko nilikuwa ni mtu kwani kukaa mwenyewe tu. Mimi na kakaangu basi. Na kakaangu ananiambia usije kumwambia, na yeye mwenyewe pia ananiambia kitu hiki usije kumwambia mtu aina yoyote. Yani usije ukasubutu, umeona? Kaniambia ila katika hiki kitu kuna mtu mmoja anafuatilia sana. Kaambia nani kaka yako? Kaambia yule ni kaka yangu. Kwa hiyo usije kanaomba, naomba usije kumfanya chochote. Yani yule mimi kama yani yule kama mimi maisha yangu, yani ambaye nampenda ni kama pacha wangu. Yani nampenda sana kakaangu. Na niko naye ndio niko naye karibu kuliko mtu wote. Kwa hiyo nakuomba usije kumfanya chochote. Anambia hamna, mimi siwezi kumfanya chochote. Basi siku hiyo kwa siku ya Ijumaa nimekaa nyumbani pale, niko na kakaangu. Tulikuwa tunaongea ongea. Kaambia nakumbuka nilikwambia kitu fulani kitu fulani. Kaambia nakumbuka. Kaambia mwanamke inabidi uachane naye. Na unakoendelea utakuja kupata matatizo. Nikamwambia siwezi kupata matatizo kwa sababu amenishanikishia kila kitu, mimi nitaishi naye vizuri. Kaniambia huwezi kubeba mimba, hawezi kufanya kitu chochote. Yaani yupo kama wewe unaishi na mtu kama gogo, kama mtu yani unaishi na mtu kama kivuli. Achana naye, achana naye. Siku hiyo akanisomea somea sana vitabu, akanisomea somea, akanisomea sana madua. Siku nikakaa nikajiuliza, mimi akili haitaki. Umeona? Akili haitaki. Basi tukakaa, mimi kaka mda wote nishamzoea, yani nishamzoea kupita maelezo.
Yaani nataka kukaa mimi bila kumuona, kumpigia simu siwezi. Anambia wewe unataka kuamini? Wewe unasema huyo nini jini? Na anasema mtu yani ana shida yote. Nikamwambia, akasema mara nyingi majini kwanza huwa hatumii simu. Nikamwambia jini anatumia simu. Akaniambia hatumii, nipe namba yake nimpigie. Nikampa namba yake. Akipiga namba, anambia namba unayopiga haipo. Mimi nikimpigia inaita na naongea naye. Kaniambia huyo sio binadamu kama nilivyokuambia, huyo jini. Nikamwambia ni kweli jini. Na nimeshaamini kama huyo ni jini. Lakini tayari mimi moyo umeshapenda. Naye akashaniambia hizo kunizuru. Akaniambia hapana, usijaribu iko kitu. Hivi unajua ndio una pesa unapata vitu vingi. Yote kwa sababu yake yeye. Ila huyo kama utakuja utatana naye utapitia wakati mgumu sana. Ilikuwa tarehe 20 kama tarehe 28 hivi. Ilikuwa siku ya Alhamis. Kaniambia sikiliza, kesho nataka nimwite huyo jini. Umuite na kaniongee naye. Tukatoka mimi na kaka yangu le. Tumeenda nyumbani Kisemvule. Kachukua vitu kaeka, kapanga panga pale, kachukua maudi maudi, kasoma soma kasoma kasoma sana madua. Soma sana kasoma sana kasoma kasoma kasoma. Kama muda saa 6 hivi. Kaniambia muite. Nikachukua ile mafuta nikayapaka hapa. Nilipaka katika paji langu la uso hapa. Wala hajachelewa. Yaani kitu cha kuwapaka tu. Kafika. Akatetema kama yupo ndani ya mwili wangu. Umeona? Anaongea kupitia kwenye mwili wangu mimi. Kaambia naona umeniita.
Hakujitokeza moja kwa moja.
Una shida gani wewe? Naambia sasa yeye ndo namuuliza yule kakaangu. Umeona? Kakaangu ananiambia mimi nimekuita, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni jini. Na huyu mtoto ambaye unaishi naye ni mdogo bado. Umeona? Na pia kwanza kisheria ya dini majini hayaruhusiwi kuishi na binadamu. Hairuhusiwi kabisa. Na kuomba muache huyu mtoto afanye mambo yake. Basi akawa ameongea akaniambia hapana, mimi siwezi kumwacha, mimi sina nia ya kumzuru. Mimi nipo kama kwa ajili ya kumlinda. Akaniambia hapana, naomba muache. Basi ameongea mwisho akawa amesoma tu amesoma pale. Ila akasema mimi nitamwacha, ila atapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Kama mimi nitaachana naye atapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Yeye akasema nitakapokuwa nayo, ila mimi naomba muache. Akawa amesoma, mwisho yule kama ametoka. Ila yeye hakuwa anamuona. Muona baya kwa pembeni mimi namuona kama kawaida, mimi namuona tena namuona hivi namwangalia.
Unamwona yule binti?
Na yeye namuona, na yeye bisa ninaangalia. Ila yeye yule kakaangu hakumwahani, hakuwa anamuona.
Kwa hiyo ulikuwa unaona hao wote wawili.
Baada ya sasa kunitoka katika mwili wangu kwa pembeni mimi namuona yule. Kaniambia umesikia chema kaka yako? Nikamwambia hapana. Kaambia kaka yako anasema nikuache. Na mimi niko tayari kukuacha kwa sababu mimi kwanza sio binadamu na pia huu kama nilipotea njia na nahitaji kurudi kwetu. Bwana brother, sikufichi nililia. Nilipiga magoti, nilisaga meno, namwambia hapana, usiniache. Kaa tu na mimi au kama nataka kuondoka mimi basi nichukue tuondoke wote. Kaniambia hapana. Ni kweli kaka yako uko sahihi, mimi kweli si binadamu, itabidi tu nikuache. Nikamwambia hapana. Sema nipe mafuta, nikamwambia mafuta hapana, siwezi kuyatoa. Sababu ya mafuta mimi ndio nafanya nikiweka hapa ndo nikute wewe, lakini mimi kuniambia hivi nikuache kirahisi, hilo swala haliwezekani. Kaniambia itabidi iwezekane wewe hivyo. Unaona? Ka mkono wake ulikuwa unaweza ukarefuka. Si nimekaa baada ya kuna kuja tu mkono kabisa, unaona unakuja tu. Akanishika. Nikaa kama nimeanguka. Akachukua mafuta akachukua ile ya shingoni. Baada hapo akanigonga tena nikaa nimeamka. Akaniambia hii ni mara yangu ya mwisho mimi nawe kuonana. Yaani hii ndo mara yangu ya mwisho mimi nawe kuonana, sitokupata tena, hutoniona tena. Bwana Yesu asikwamba nililia. Niliomba sana, nilimuomba sana. Basi akamechukua pale ameondoka. Yaani kaka, yani tokea siku hiyo kwanza chakula sikuwa naweza kula. Nijikuta naanza kukonda. Sababu nilikuwa na mwili mkubwa, kipindi nilikuwa nataka kwenda gym, nilikuwa nimepiga gym, kwa nimejaa, kwa na mwili mkubwa sana. Umeona? Ule mwili wote ulianza kukonda. Yaani nijikuta nakonda siku hadi siku. Cha ajabu kuna picha nilipiga naye, unaona? Kuna picha nyingi nyingi nilipiga naye, sura yake ipo, lakini kwenye simu yangu nachukua natoa ile lock niangazie zile picha nilipiga nazo. Ile sura yake ile picha pale haipo. Niko mimi kama mimi peke yangu. Picha zote nilizopiga, umeona? Maana sivyo ni silibweni nipiga naye picha kwenye mabenchi pale, tumekaa tumekumbatiana kabisa. Lakini ile picha nilipokujiangalia niko mimi peke yangu, yaani niko peke yangu. Yeye hayupo kwenye picha. Bwana kile kitu kiliniuma. Kila nikiangalia zile simu nasema huyu nimepiga naye picha, nimeenda naye beach, wewe sunrise nimepiga naye picha, niko pamoja nimemkumbatia, picha nyingi. Yeye hayupo. Nimesimama yani kwenye picha nipo mimi kama mimi. Ai, siku niendelea kulia, nililia sana kila picha nikiangalia ile simu, mwisho wa siku sikata kuitumia. Nikaamua nikaenda nikaitia chooni. Nilikuwa na hasira, nikaenda nikaitia chooni. Umeona? Nilitoa tu laini. Basi nikaa nimekaa nimekonda. Nikaa nimekonda nyumbani, yani kila kitu si akieleweki, umeona? Na wakati huo muda wote unatokea, mama alikuwa hajui. Umeona? Kila siku mama ananishangaa, wewe mbona uko hivi umebadilika? Yaani mwili wangu ulikuwa umezoofika, mawazo mengi. Yaani kama vile mtu ambaye aliyedata. Umeona? Nilikuwa akili zangu haziko sawa. Tokea hapo yani kula sitamani, yani mimi yangu ilikuwa kunywa maji tu na kunywa maji mengi.
Asubuhi naweza nisile, mchana nisile, usiku nikala kitu changu ambacho hakieleweki. Basi mwili nikaa nimekonda. Sasa mwisho wa siku kuniambia babani kana naona nini? Naona aibu. Washikaji wakiniona, ah, jamaa anaumwa huyu. Wewe nenda kapime. Mimi mwenyewe najua nini kinachonisumbua. Ah, kangu akanichukua hivyo. Akanipeleka kwa daktari fulani anaitwa Dr. Mudi za KM, anaitwa Dr. Mudi. Yupo hospitali za KM pale. Akawa ameniita siku hiyo, nimeongea ongea naye. Akaniambia mambo mengi. Itabidi hapo ulipokaa sasa wewe uondoke uende sehemu nyingine ukatulize akili. Nikaa nimetoka. Nimeenda kijijini kwetu. Kaenda kijijini kwetu nimekaa kama miezi mitatu. Umeona? Nimekaa lakini bado. Kiukweli yani yale mawazo yalinitafuna karibu miaka miwili. Mawazo yamenitafuna sana. Umeona? Na mpaka leo ninavyoongea, yani sasa hivi kidogo niko sawa. Umeona? Na saa nimesahau, lakini yani kusahau moja kwa moja haiwezekani, yani mpaka nitakufa. Yani sitoweza kusahau hiki kitu. Yani siwezi kusahau katika maisha yangu. Yani kwa watu ambao naopitia, kwanza nakosa hela. Umeona? Kila ninachofanya yani inakuwa kiendi sawa. Na hata nikipata hela yenyewe yani sijui hata nachotumia, yani nakuwa nani, kiukweli siko sawa. Yani sasa hivi kidogo ndio unaona. Alafu kitu kingine kule vuruga kaka yangu ule bado mwezi wa kwanza kufika alifariki.
Yule ambaye
Yani hapo ndio nilikuja kuchanganyikiwa. Yani hapa ndio yani niliishi kuja kuchanganyikiwa kabisa. Nilikuwa kama moyo, yani baada kunipeleka tu kwa mdamu kurudi kwa siku kadhaa yeye akafariki. Umeona? Sasa nilihisi kuchanganyikiwa. Yani nilihisi kuwa kama vile chizi. Umeona? Nyumbani mama hivi naambia mama mimi siumwi, mimi niko sawa. Yani sina tatizo, hospitali naenda mama mapima magonjwa. Naambia wewe chochote ila tu msongo wa mawazo unamsumbua. Na huyu jinsi alivyo atakaa sawa, lakini sio kwa rahisi kama mnavyosema nyinyi. Basi kale mama ambayo kimekuta nini? Nikamwambia mama hapana. Story ndefu. Alafu kipindi kile tunaongea na kakaangu, kumbe kakaangu yule alikuwa ana rekodi fulani kwenye memory. Umeona? Alikuwa na simu yake, alikuwa anapenda sana kurekodi. Kumbe ile memory ilikuwa amerekodi, maana mimi niko naongea na yeye. Umeona?
kwa mkipiga story tangu kipindi hicho uko naye
Yeye alikuwa anarekodi. Tangu kipindi hicho niko naye, umeona? Alikuwa na memory anarekodi. Basi siku hiyo nimekaa nyumbani ndo nimesafiri nimeondoka tena nimekaa huko kijijini kwetu, nimekaa kama miezi mitatu. Nikaamua tena kurudi nyumbani. Niliporudi siku hiyo bado niko vile vile, yani niko mnyonge tu, yani mwili umezidi, yani mwili umezidi kuisha, yani nimekonda kweli kweli. Hata kutembea njiani naona aibu. Kani mtu kukaa ndani tu. Kwa hiyo ikabidi bana nikae nimwambie tu mama ukweli. Kamuelezea, nikamuelezea alivyokuwa mama hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, mama akalia sana. Kaambia siku zote kwa mama kwa kuficha hiki mama mimi ndio kinachonikondesha, hiki ndio kinachonitia mawazo. Mama akaniambia, ah, basi naomba hiki kitu mwanangu usimwambie mtu yoyote. Usije ukajaribu kusema yaliyokuta mambo hivyo, acha kaa kimya. Siku imekaa ndio sana pekua pekua, naona memory ile. Nikaichukua nikaweka kwenye simu. Sasa na pekua pekua ndio zinakuja zile kuja mimi niko naongea nazo. Kabidi nichukue nikamsikilizisha mama, unasikia? Sasa nikampa mama anasikiza. Mama akasikiliza. Ah, kaambia kumbe mimi yote ninaongea, kumbe marehemu alikuwa anarekodi. Umeona? Basi kusema ah, hivi vitu havina faida. Hii kitu usikae nayo, sio nzuri kwa upande wako. Mama akaichukua kama ameenda ameichoma moto. Kaambia usimwambie mtu wowote. Wewe kaa nayo siri yako. Basi ndio tumekaa, siku zikawa zimepita, zikaenda taratibu, mama alikuwa nyumbani na kaka. Kiukweli blaza, mwanamke yoyote. Kwanza nilikuwa namuogopa mwanamke. Yaani nikimwona tu mwanamke namuogopa.
unahisi kama ni
Yaani nahisi vile vile, umeona. Ikakaa kama tuseme mwaka wa kwanza ule ukapita. Umeona. Unakuja kama mwaka wa pili sasa. Hapo naye nimekaa pale jirani pale, ndo muda wote sana kidogo kutoka nje. Kuna mwanamke alihamia. Alikuwa anaitwa naye alivyohamia pale, siku ile nimekaa nje akanikuta. Mbia mama, huyu mwanao, mama huyu mwanangu wewe. Twa nani? Akaniambia anaitwa Karimu. Ah, vipi? Nikamwambia safi, mzima mzima. Sasa mimi kipindi kile nani mwanamke mimi kukaa naye namuogopa. Yaani naogopa kabisa kwa na mwanamke. Ah, mimi nikaingia ndani. Mbona anakimbia kimbia wapi? Akaniambia hamna, tuwapendi kukaa na wanawake, wewe hapendaji. Tumekaa si mwanamke kila siku anakuja nyumbani pale. Mimi sitaki kuongea naye. Anakuja pale, mimi sitaki kuongea naye. Siku hiyo kaja pale, nimekaa nilikuwa nimelala kwenye kiti. Umeona? Alipokuja kaka pale kwenye kiti. Mimi naamka hivi namkuta. Kaambia vipi? Kaambia safi, mzima, mzima. Kaambia, kwani unaitwa nani? Kaambia jina langu nafikiri unalijua. Alafu mimi pia sipendi mazoea na watu kama nyinyi. Naomba ukae mbali na mimi. Kaambia hamna. Mimi nataka nijue. Kaambia mimi naitwa Karimu. Ulikuwa na shida gani? Kaambia sikiza. Mimi naitwa Sara. Yaani aliponiambia ile jina la Sara, moyo ulistuka. Kaambia unasemaje? Kaambia mimi kaambia hapana, sihitaji mazoea na wewe. Alafu kaa mbali na mimi. Nikachukua nikaingia chumbani kwangu. Kafikia mwanamke huyu. Hapana. Muona.
Sara sasa ndio mwanamke yule yule ambaye nilikutana naye kipindi kile ndio hili na hili hili. Au yeye kaja kwa staili nyingine. Mbona najiuliza maswali mengi kichwani. Tukakaa, mwanamke basi kaendelea anazidi kuja. Mwisho yeye akataka tuanzishe mahusiano. Lakini mimi sikutaka. Yaani sikutaka, aliniforce sana tuingie katika mahusiano, mimi sikutaka kabisa. Mwisho wa siku mpaka yeye alikuja, mimi nikaamua tena niondoke, niende tena nirudi tena kijijini. Kwa nikaenda kijijini tena nikakaa tena sana nikakaa, nilivyokuja bali nikakuta tayari kashama. Kwa hiyo yani sasa hivi kidogo ndo naweza, yani ndo naweza nikakaa na mwanamke nikanaongea ongea. Lakini mwanzoni wanawake hawa nilikuwa naogopa. Nilikuwa sitaki kabisa kukaa nao karibu. Yaani kwa nini kiukweli nini nilikuwa sitamani, yani nilikuwa sijui, yani lakini kwa sijui nilikuwa nakionaje ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nahisi wote ndo vile vile tu. Hata nikuta tena yale yale. Lakini sasa hivi kidogo namshukuru Mungu. Baada ya kufanywa madua kidogo, akili yangu imetulia. Naweza nikafanya vitu peke yangu. Lakini mwanzoni hata nyumbani, kutoka nyumbani nilikuwa yani siwezi. Sasa hivi kidogo akili yangu nahisi kama imeanza kurudi katika kawaida. Mambo yangu yani kama alivyoniambia mwanamke, mambo yangu yatakuwa magumu. Na ni kweli mambo yangu yamekuwa magumu. Sio masiara. Mambo yangu yamekuwa magumu. Naweza nikakaa hata mwezi mzima. Yaani hata 50,000 ya kuishika pamoja. Wakati mwanzo nilikuwa na hela mfukoni mpaka 500,000. Umeona, mpaka 600,000 nakaa nayo. Yaani mfukoni tu nakaa na hela. Hamna kitu ambacho nilikuwa nakikosa. Nilikuwa na kila kitu nakipata kwa wakati. Umeona? Story yangu ya maisha ndio kama imekuja kuishia hivyo kwa mwanamke. Lakini mpaka leo kiukweli bado namkumbuka. Nakumbuka, yani nakumbuka mambo mengi, nikikaa peke yangu nakumbuka. Lakini
Moments zote ambazo mko.
nakumbuka vingi na vingine ambavyo nimevisahau. Nikifikia kazi kama picha nilizopiga nazo, alafu kwenye simu nakuja naziangalia nazikuta hazipo. Lakini ndio ilikuja kunichanganya. Kwa story yangu kama imekuja imeishia hapo.